Wacha nikwambie, hapa duniani kuna watu ambao ni roho za zamani au old soul. Hawa ni watu ambao walishawahi kuishi maisha haya kabla, yaani kwa maana ya kwamba roho zao zimerudiwa kuumbwa mara nyingi mfululizo na kuja tena hapa duniani. Hiki kitu kinaitwa reincarnation. Hili swala unaweza ukadhani kwamba labda ni la kutunga tu au ni hadithi za kufurahisha tu, lakini ni swala ambalo kweli lipo. Kuna watu wameweza kulithibitisha na wataalamu mbalimbali wameweza kufanya tafiti wakathibitisha kwamba swala hili ni kweli lipo. Kuna kisa kimoja kimethibitishwa kutokea kwa msichana mmoja huko India anayejulikana kwa jina la Shanti Devi. Huyu msichana baada ya kufa alizaliwa sehemu nyingine akiwa na kumbukumbu za zamani. Huyu msichana alizaliwa mwaka 1926 katika mji wa Delhi. Alipofikisha umri wa miaka 4, alianza kuwaambia wazazi wake, mbona mimi nakumbuka zamani nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa ni mwanamke naishi katika mji fulani. Akataja mpaka na jina alilokuwa anaitwa kipindi hicho, ambapo anasema alikuwa akiitwa Lugdi Devi. Pia akataja pamoja na mji aliokuwa akiishi. Huo mji ulikuwa unaitwa Mutra, ni kama maili 90 hivi kutoka hapo alipokuwa akiishi. Alikuwa anawaelezea wazazi wake maisha yake aliyokuwa akiishi, na akataja mpaka na sababu ya kifo chake, ambapo alisema kwamba yeye alikufa wakati wa kujifungua na mpaka jina la mume wake aliwatajia. Lakini wazazi wake ilikuwa ni ngumu sana kumwamini, kwa sababu kumbuka, wakati anawasimulia hayo alikuwa na miaka 4 tu. Kwa hiyo akahisi labda ni hadithi tu alisikia huko watu wanasimuliana, akaamua aje awafurahishe wazazi wake. Kwa hiyo wazazi wake wakawa wanampuuza, lakini huyu mtoto aliendelea kukomaa na hizo stori zake. Alikuwa akiwaambia kwamba wazazi wake ana kumbukumbu nyingi sana za maisha yake ya zamani. Huyu msichana Shanti alipofikisha umri wa miaka 9, alienda kumsimulia mwalimu wake hicho kisa chake. Na kwa bahati nzuri huyu mwalimu hakuchukulia poa maelezo ya binti huyo. Alimwandikia barua profesa wa falsafa katika chuo kikuu cha Delhi, na profesa huyo bila ajizi aliyafanyia kazi maelezo ya binti huyo na akafanya tafiti za majina yale aliyotajiwa, jina lake la alipokuwa akiishi zamani na mume wake pamoja na sehemu alizokuwa akiishi. Ni kweli akagundua kuna mwanamke alikufa na alikufa wakati wa kujifungua. Kwa hiyo akakuta yale maelezo yote ni ya ukweli, na yule binti alichora mpaka na picha za sehemu ambapo alikuwa akiishi. Mwanafalsafa huyo aligundua mpaka nyumba ambayo Shanti alikuwa akiishi pamoja na mume wake. Pia aliweza kutaja mpaka na majina ya majirani, watu ambao mume wake alikuwa akifanya nao kazi, na ni kweli watu hao waliwakuta wapo. Kwa hiyo kikawa ni kisa cha kushangaza na kinachosisimua mno. Kisa hiki unaweza kukipata kwa undani zaidi katika kitabu kinachoitwa 20 Cases Suggestive of Reincarnation. Sasa basi, hebu turudi kwenye somo letu. Hapa duniani tunazo old soul nyingi sana, yaani roho za zamani. Inawezekana hata wewe mwenyewe ni moja kati ya roho za zamani, yaani uliwahi kuishi hapo zamani ukafa, na sasa hivi umezaliwa tena katika maisha mengine. Na mara nyingi hawa watu ambao ni roho za zamani unaweza kuwaona ni wadogo kiumri, lakini mambo yao yanakuwa ni makubwa au maneno yao yanakuwa ni makubwa pale wanapozungumza. Ndio pale ambapo tunasema huyu mtu ni mdogo sana lakini ana busara. Yaani anaweza akakwambia kitu we mwenyewe ukabaki unashangaa. Na watu wengi huwa wanawafuata watu hawa kwa ajili ya ushauri mbalimbali wa kimaisha. Sasa swali linakuja, utajuaje kama wewe uliwahi kuishi hapo zamani ukafa alafu sasa hivi umezaliwa tena? Sasa basi, nimekuletea dalili au ishara zitakazokujulisha kwamba wewe umefanyiwa reincarnation, yaani ulikufa halafu ukaja ukazaliwa tena, yaani ukarudishwa tena hapa duniani. Dalili ya kwanza Hii tunaita ni deja vu. Deja vu ni hali ya kukumbuka au kupata hisia fulani kwamba ulishawahi kufika mahali fulani au kukutana na kitu fulani ambacho uliwahi kukifanya huko nyuma. Kwa mfano, unaweza ukawa unasafiri kwenda mkoa ambao hujawahi kufika. Let's say Mbeya. Mbeya hujawahi kufika tangu uzaliwe, ndo mara yako ya kwanza. Lakini ulipofika kuna maeneo fulani ukiyaona unapata feeling fulani hivi kwamba mbona kama haya maeneo yana, yaani kuna kumbukumbu zinakujia, zinaingia, zinatoka. Lakini kiuhalisia kwa maisha ya sasa Mbeya ndo mara yako ya kwanza kufika. Sasa hiyo tunaita ni deja vu. Hiyo inaweza ikawa ni ishara ya kwamba wewe ni roho ya zamani, uliwahi kuishi zamani na hilo eneo una historia nalo. Dalili ya pili, unakuwa una ufahamu mkubwa wa kiakili. Yaani unaweza kufahamu vitu ambavyo wengine hawawezi kuvifahamu, au inakuwa ni vigumu kwa wengine kuvifahamu, lakini kwako inakuwa ni rahisi sana. Dalili nyingine kwamba wewe uliwahi kuishi zamani halafu ukafa ukazaliwa tena, unakuwa na hofu zisizoelezeka. Yaani hofu zile ambazo hazina sababu. Unaweza kujikuta unaogopa kitu ambacho unashindwa hata kukielezea. Kwa mfano, unaweza kujikuta unaogopa maji. Yaani ukiona tu maji unapata hofu kubwa sana. Na mtu akikuuliza kwa nini unaogopa maji au maji yalikufanya nini, unakuta maji hajawahi kukufanya kitu. Na hata wewe mwenyewe hujui ni kwa nini unapata hiyo hofu, lakini automatically inakuja. Sasa kuna mwanamke mmoja, yeye alikuwa anaogopa angani, kuangalia angani. Yaani akiangalia angani anapata hofu. Akaja kutrace back, akaja kugundua kwamba wakati anakufa alinyongwa, na alipokuwa ananyongwa alikuwa anaangalia angani. Kwa hiyo ile memory ya angani bado imebaki katika ubongo wake. Kwa hiyo mpaka leo akiangalia angani anapata hofu kubwa sana. Na dalili nyingine, unakuwa na mshikamano mkubwa na tamaduni tofauti au watu fulani ambao sio watu wako. Kwa mfano, wewe ni Mtanzania lakini unajikuta unapenda sana tamaduni za kizungu. Unajikuta unapenda nyimbo zao, unapenda kuangalia movie za kizungu, unapenda lifestyle yao, vyakula vyao. Yaani unajikuta tu unapenda kuishi kama wazungu. Na mtu akikuuliza unakuwa huna sababu maalum ya kusema kwa nini unapenda lifestyle hiyo. Lakini unajikuta tu unapenda. Sasa hapo inawezekana maisha yako ya zamani wewe ulikuwa ni mzungu, yaani ulikuwa unaishi kwa wazungu. Na sasa hivi ulivyozaliwa upya umejikuta upo Tanzania kwa Waafrika. Dalili nyingine, kwenye familia yako unaweza kuonekana wewe ni mtoto, lakini akili zako ni za kikubwa, yaani unawapita mpaka wakubwa zako kiakili. Nadhani hili wengi tunalishuhudia, unakuta katika familia mtoto mdogo au yule last born anakuwa na mawazo makubwa, anakuwa ni tegemeo katika familia kwa kutoa mawazo mazuri yenye busara kuliko hata wale wakubwa zake. Sasa hiyo ni ishara mojawapo ya kuthibitisha kwamba huyo mtu ni roho ya zamani. Inawezekana aliwahi kuishi hapo zamani. Dalili nyingine ni kufaulu alama za juu shuleni. Mara nyingi watu wanaofanya vizuri shuleni wanakuwaga ni old soul, yaani ni watu ambao waliwahi kuishi hapo zamani. Dalili nyingine ni kupenda vitu vya zamani, iwe ni muziki ya zamani, yani zilipendwa, au unakuwa unaonekana ni mtu ambaye una mambo ya kizamani zamani. Dalili nyingine, unakuwa unawavutia watu waliokuzidi umri, yaani ukikaa nao mnakuwa mnaelewana. Unakuta kijana ni mdogo, lakini kampani yake kubwa ni wazee. Yaani akikaa na wazee ndo stori zinanoga hapo, na wanakuwa wanaelewana vibaya mno. Sasa hiyo ni mojawapo ya ishara kubwa kabisa kwamba huyo mtu ni roho ya zamani. Inawezekana aliwahi kuishi hapo zamani. Dalili nyingine ni kujitenga na watu. Yaani unakuwa hupendi mikusanyiko ya watu, Unaona kama mazungumzo yao hayaendani na wewe. Ukishasikia mtu anasema, sasa mimi niende nikakae nao wale wataniambia nini mimi? Mimi nitaongea nao kitu gani? Yaani anajikuta kabisa kwamba maongezi yake hayaendani na watu fulani. Hiyo ni ishara kubwa sana kuashiria kwamba huyu mtu ni old soul. Yaani ni mtu ambaye aliwahi kuishi hapo zamani. Dalili nyingine, unapokuwa shuleni unaona kama vile hustahili kuwa darasa la chini. Kwa mfano wewe ni darasa la kwanza, unaona kama vile mimi hawa watoto siendani nao, mimi nilitakiwa labda niwe darasa la tatu au la nne. Yaani unajiona kama uko juu zaidi ya hao uliokuwa nao. Dalili nyingine ya mtu ambaye aliwahi kuishi zamani, huwa anaridhika na maisha yake. Anakuwa hana tamaa tamaa. Yaani yeye anakuwa anahitaji sana amani na furaha. Basi vitu vya dunia vinakuwa havimyumbishi hata kidogo. Dalili nyingine ni kuwa na makovu yale ya kuzaliwa yasiyokuwa na sababu maalum. Watu wengi huwa tunajua kwamba kuna baadhi ya alama za kuzaliwa mtu anakuwa anazaliwa nazo tu. Kwa mfano, unaweza ukawa una kovu kifuani, kwenye shavu au kwenye paji la uso. Sasa zile huwa zina maana kubwa sana katika maisha ya zamani. Kuna mwanamke mmoja ambaye stori yake ipo katika kile kitabu nilikutajia pale mwanzoni mwa video hii. Yeye anasema amezaliwa akiwa na kovu kubwa sana kifuani mwake. Katika kufuatilia maisha yake ya zamani akagundua kwamba aliuawa kwa kupigwa risasi kifuani. Kwa hiyo alipokuja kuzaliwa akawa na kovu fulani jeusi kifuani. Kwa hiyo kama una kovu la kuzaliwa mwilini mwako, hiyo inaweza ikawa ni ishara tosha kwamba wewe uliwahi kuishi maisha ya zamani. Dalili nyingine ni kupata maumivu yasiyoelezeka na yasiyokuwa na sababu maalum. Kwa mfano, kama huyo msichana niliyekwambia ambaye amezaliwa na kovu kifuani mwake na alipo trace back akagundua kwamba alikufa kwa kupigwa risasi kifuani. Alikuwa anapata maumivu ya kifua mara kwa mara. Akienda kucheki hospitali hawaoni kitu. Anapiga x-ray za kutosha lakini hawaoni kitu. Sasa kumbe maumivu yale yanahusika na maisha yake ya zamani. Dalili nyingine ni kuwa na ndoto zinazojirudia rudia tangu utotoni mwako. Na ndoto hizo zinakuwa hazina uhusiano wowote na maisha yako ya sasa. Kwa mfano kama huyo msichana nilikwambia ambaye inasemekana kwamba aliuawa kwa kupigwa risasi kifuani. Kila siku alikuwa anaota yupo ndani ya meli na ndani ya meli kunatokea mapigano. Watu wanapigana, wanarushiana risasi. Baada ya muda anasikia kitu kama moto kifuani kwake. Baada ya hapo ndoto inaisha. Tangu akiwa mdogo alikuwa anaota hiyo ndoto mpaka ukubwani mwake kila siku. Alipokuja kuchunguza akaja kugundua kwamba ule ulikuwa ni msimu wa vita ya pili ya dunia na ile ilikuwa ni meli ya wafungwa. Kwa hiyo ni kama vile ilivamiwa kukatokea mapigano. Na hiyo ndoto anayoota mara kwa mara ndio tukio lake la kifo jinsi lilivyokuwa. Dalili nyingine ni kuwa na hasira au hisia ambazo hazina chanzo maalum. Unaweza kukuta mtu anapenda sana kukasirika kasirika ovyo, au akiudhiwa kidogo tu analia, anahuzunika, hata galagala. Sasa hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba inawezekana maisha yake aliyoishi huko nyuma ndio sababu ya hizo hisia zake alizonazo hivi sasa. Kuna uwezekano mkubwa maisha yake ya zamani alipitia mateso makubwa sana, manyanyaso makubwa mno. Kwa hiyo hiyo pia ni ishara mojawapo. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa dalili ambazo zitakujulisha kwamba mtu fulani au wewe uliwahi kuishi maisha ya zamani. Na unachopaswa kujua ni kwamba hii reincarnation huwa haina ukomo. Unaweza ukawa unazaliwa na kufa hata mara 1000. Na unazaliwa wapi itategemeana na maisha yako ya nyuma yalikuwaje. Kadiri unavyoishi maisha mazuri hivi sasa, Ndivyo unavyojiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuja kuishi maisha mazuri na katika familia bora zaidi hapo baadaye. Na pia unaweza kuja kuzaliwa katika familia yako ile ile, lakini ukiwa katika karakta tofauti. Kwa mfano, kama ulikuwa bibi, unaweza kuja kujikuta umezaliwa kwa wajukuu wako ukiwa kama mtoto. Na pia reincarnation huwa inatokea kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani kwa watu ili liweze kutimia katika maisha yao. Inawezekana wewe una kipaji cha kuimba, lakini familia yako haina uwezo wa kuendeleza wewe na kipaji chako cha uimbaji. Sasa ukija kufa, utakuja kuzaliwa katika familia ambayo ina uwezo wa kukuza kipaji chako cha uimbaji. Kwa hiyo unajikuta katika maisha ya zamani ulikuwa nacho kipaji, lakini kwa sababu ulishindwa kukiendeleza, unakuja kuzaliwa tena katika familia ambayo sasa ina uwezo wa kukuza hicho kipaji chako. Yaani ili mradi tu kusudi lako liweze kutimia hapa duniani. Hili somo bwana halijaishia hapa, linaendelea, lakini litaendelea katika video inayofuata. Sasa ili kuhakikisha kwamba video hiyo haikupiti, hakikisha una subscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili tu ninapoachia video uwe unapata taarifa. Kama utakuwa na maoni au maswali yoyote, niandikie comment yako nami nitakujibu.